Jezi zinazinduliwa na kila mtu utamuona. Yani tukiamka Jumatatu ya tarehe 1 utaiona Tanzania imeng'aa hivi. Yani ushawahi kuona nyumba yenye giza kali alafu ikawaka taa, sio umeme, ikawaka nuru, ule mwanga unavyosambaa kwenye ile nyumba, ndiyo Tanzania itakavyokuwa tarehe 1 ya mwezi wa 10 wa mwezi wa 9. Yani baada ya jezi ya Simba kuingia mjini, utaiona Tanzania inatakata, Tanzania inang'aa, Tanzania inapendeza kwa jezi zetu. Yani utaona watu wakipita wanatembea na jezi za Simba, yani watu, si nikuelezeje, lakini utaiona Tanzania tofauti mno kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 9, watu baada ya kuvaa jezi ya Simba.
Inaonekana inaenda kutikisa soko.
Inakwenda kuwatikisa wanasimba. Wanasimba watakwenda kupata mshtuko mkubwa kwa aina ya jezi ambayo wataiona siku ya tarehe 31.
Semaji, tugusie kidogo hapo jana amemtambulisha Selemani Mwalimu. Ni usajili wa aina gani kwenu na kitu gani hasa atakiongeza?
Anaitwa Mfalme Suleiman. Jana tumemtambulisha rasmi kutoka Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Ni mchezaji wa daraja la juu sana, ni mchezaji wa kiwango kikubwa mno, ni kijana mdogo miaka 20, lakini experience na exposure aliyokuwa nayo inambeba pakubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ligi ya Tanzania anaijua, ni mchezaji ambaye mpira wa Afrika anaujua, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kama ni hoteli basi nyota 5. Ni mchezaji wa kaliba ya viwango vya juu kweli kweli, na haikuwa rahisi kumtoa Wydad Casablanca. Tulikuwa ni vita kubwa kweli kweli, mazungumzo ambayo yamechukua takriban miezi 4. Tupeni, tuachieni, hatutaki, tunawaachia. Leo wanakubali, kesho wanakataa, kesho kutwa wanakubali, kesho kutwa wanaacha, wanakataa. Ni kwa sababu ya ubora wa huo mchezaji. Selemani Mwalimu anakuja kuongeza jambo bora sana kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu yetu. Hapa ninapozungumza nawe, timu yetu hivi sasa mstari wa mbele una uwezo wa kufunga magoli 100 kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Hapa namzungumzia Selemani Mwalimu, Mfalme Gomez, namzungumzia Jonathan Sowah, namzungumzia striker ref kuliko goli. Hawa wote kila mmoja anaweza kufunga magoli 35 30 kwenda mbele, maana yake magoli 100 hao watatu peke yake. Hapa sijauzungumzia mstari wao wa nyuma ambao una Jean Charles Ahoua, una Neo Maema, una Eli Kibisawala Mpanzu Volcano, una Kibu Dennis, una Morris Abraham. Ndugu zanguni
Eh?
Wanasimba, tuombe dua Mwenyezi Mungu atupe uhai tuione Simba yetu. Nawahakikishia mwaka huu tuna timu ya hatari mno kabisa kabisa.
Kikosi kimewasili tayari Dar es Salaam na maandalizi ni kuelekea Simba Day, alafu tarehe 16 ni Ngao ya Jamii. Kuelekea Ngao ya Jamii yanazungumzwa maneno mengi hapa, mara kuna watu wanaomba mchezo usogezwe mbele, mara hivi na vile, na wapo wanaosema kabisa viongozi wa Simba wanataka, wameandika barua kwa mamlaka kuomba mchezo huu usogezwe mbele kwa sababu ya ratiba ya mchezo tarehe 20 kule Botswana. Hilo ni moja, lakini mbili, nasema pia kuna namna ambavyo pia klabu ya Simba imepeleka malalamiko ama peleka maoni yao kuhusiana na kanuni ya kadi nyekundu. Mchezaji akiipata kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii basi isiende kwenye mashindano mengine, iende kwenye ligi kuu yote hiyo. Sasa haya mawili yapo mezani, hebu toa ufafanuzi kwa maslahi mapana ya wanasimba na wapenzi wa mpira Tanzania. Kuna hiyo kitu?
Sisi hatujaandika barua ya kuomba mechi yoyote ile isogezwe mbele. Hapa ninapozungumza nawe, sisi tuna kwenye ratiba yetu tunautambua mchezo wa tarehe 10 ambao tayari tumeshaanza maandalizi yake.
Kikosi kimerejea leo kutoka Misri. Tunaanza maandalizi kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia Simba Day. Na jana tumemtangaza Gor Mahia ya Kenya kwamba ndio mpinzani wetu katika mechi ya tarehe 10 kwenye tamasha la Simba Day. Tukitoka hapo, mechi tunayoitambua nyingine na tumeanza maandalizi yake ni mechi ya tarehe 16 ya Ngao ya Jamii. Na taarifa ya kwamba tumeandika barua ni taarifa potoshi ambayo Simba Sports Club haipo kwenye dawati letu. Hatujaandika barua wala hatujapiga simu wala hatujaomba mechi hiyo isogezwe ama ijadiliwe kwa namna yeyote ile, kwa sababu kutoka tarehe 10 mpaka 16 kuna muda wa kutosha hapo wa maandalizi, na sisi tuko tayari kufanya hayo maandalizi. Na mechi inayofuata baada hapo ni Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo ni tarehe 20. Kwa hiyo mechi zote hizo tunazifahamu na tumeanza maandalizi yake. Kamera zenu zitaloa jamani.